Hali haikuwa nzuri mpaka tunaingia Kibaha, hali haikuwa nzuri, na baadaye tukapata kiasi kidogo cha fedha ambazo tukaanza kuzifanyia matumizi, lakini vile vile kwa fedha hizo hizo tukamtumia ndugu yetu wa Kilimanjaro nauli ambayo ilimtoa kutoka Kilimanjaro kuja Chalinze na kuanza na msafara. Yote kama kusema amiri wetu kwamba watu wanatafuta radhi ya Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio kubwa, lakini hakuna labda maslahi katika hilo. Kubwa tukufu Waislamu kwamba tumeanza safari yetu vizuri na mpaka tunafika Mlandizi hali haikuwa nzuri sana katika masala mazima barabarani. Kama unavyojua baskeli zetu nyingi ziko pale ofisi za JAI na chache zinaendeshwa, nyingine haziendeshwi. Kwa hiyo kitendo cha kuzichukua kwa servisi zile ndogo zilishindwa kumudu ule msafara kwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo tukaanza safari kuanzia Mbezi Mbezi, baskeli zikaanza kuharibika mara kwa mara njiani. Tukakata tamaa kabisa kwamba sidhani kama tutafika ile hata Mlandizi. Lakini Allah akatujalia tukafika Mlandizi saa 1 magharibi, tukajaliwa kuamka alfajiri saa 11 baada ya swala, tukaanza msafara kuelekea Morogoro. Tukapitia Chalinze kumchukua ndugu yetu Ramadhani Yahaya ambaye tukaanza naye msafara mpaka Morogoro. Na Morogoro mashallah tupokea vizuri viongozi wa pale, tukalala msikiti wa Mabatini na tukaamka alfajiri na kuelekea eneo la Doma mpaka wa Mikumi na Morogoro. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ilipofika milango ya saa 4 tukaanza kuvuka mbuga ya Mikumi. Kuonyesha hili jambo la Mwenyezi Mungu analipenda, tumeanza safari kuingia katika mbuga yetu ya Mikumi. Kuna wanyama wakubwa kabisa wanaitwa tembo. Tukakutana na tembo, lakini cha ajabu tembo baada ya kutuona sisi walitimua mbio vibaya mno. Sisi tunaogopa wao na wao wanatuogopa sisi. Tukashangaa sana. Tembo unasikia ni mnyama jeuri, lakini akaa anakimbia anaacha watoto wake. Tukasema Mwenyezi Mungu kweli anatisha. Hayuko mbali na barabara. Anakimbia na tembo jinsi ukubwa wake anavyorukaruka, jinsi anavyokimbia, kwa kweli tulistajabu sana. Kwa hiyo Mungu akajalia tukafika ng'ambo ya Mikumi alasiri, tukabaki pale mpaka tukalala asubuhi, tukaanza safari yetu kuelekea Komfoti. Komfoti ndio kwenye mlima wa kupanda Kitonga, tukalala msikiti wa Komfoti pale hadi asubuhi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, asubuhi tukamwomba Mungu ili atuweze kutufanikisha kupanda mlima wa Kitonga. Kwani tushakuwa na wasiwasi juu ya baskeli zetu, sidhani kama zitaweza kumudu kutokana na jinsi zilivyo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hakuna ambaye alichemsha kupanda ule mlima. Watu wote walipanda salama salmini mpaka ng'ambo ya pili ya Kitonga. Wanazipita yale magari makubwa wanayapita kwa baiskeli. Allah aliwapa nguvu ya ajabu. Yaani mtu ananyoka baiskeli mpaka gari anaipita. Gari inabaki nyuma, baiskeli mbele. Tukamaliza Kitonga salama salmini na tukafanya kidogo dua pale ng'ambo ya Kitonga na watu wakashukuru Mungu, tukaendelea na safari zetu kuelekea Iringa. Tunashukuru baada ya kufika Iringa, ndugu zetu wa JAI Iringa watupokea kwa bashasha kubwa. Wakasema lazima mfike Iringa mjini, kwani athari ya nyinyi ni kubwa sana. Tukaingia Iringa mjini katika msikiti mkubwa pale Iringa, wakatuambia meya wa manispaa ameomba lazima wakute. Tukasema jamani, ratiba sisi turuhusu kwa sababu siku zilizobaki ni chache na tunataka tufike Songea kwenye tarehe 6. Sababu haiwezekaniki. Tukawabembeleza wakatukubalia ondokeni. Tunataka kuondoka tu, basi leo mara pancha, mara imeharibika hivi, mara mpaka alasiri, mpaka saa 11 meya akatukuta pale. Akasema Mwenyezi Mungu ameniwekea nyinyi waone. Nimefurahi kuwakuta. Kaongea maneno mengi meya, akatupa matumaini kwamba nyinyi ni watu muhimu katika jamii ya sasa hivi ya Waislamu na jamii kiujumla. Kwa hiyo akatuambia maneno mengi zaidi ya kutufariji na akatuahidi, akatamani yeye sisi tulale pale Iringa, twende katika kiwanda cha Asasi cha maziwa tukakitembelee, kesho yake asubuhi tuondoke. Tukamwambia meya, sisi tumekaa hapa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amekadiria hili jambo, lengo na madhumuni leo tukalale Makambako. Akasema Makambako ni mbali sana, mtaenda vipi Makambako? Kama ndio lengo na madhumuni ndio hayo. Sasa basi nitawaruhusu ila msende moja kwa moja, twendeni kiwanda cha Asasi mkapate japo maziwa. Akachukua mpaka Asasi tukanywa maziwa panda baskeli wote, tena maziwa ya yogurt ya kutosha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu walifurahi kwa maziwa waliokunywa. Wengine amina tu yeye kunywa hata siku moja. Allahu Akbar. Kwa hiyo tukanywa maziwa ya kutosha na mengine tukafungashiwa kwenye mifuko. Haya mtakunywa mbele ya safari. Na kweli tukabeba maziwa yetu tukatia kwenye ambulensi yetu, tukaenda zetu mpaka kijiji cha katikati cha Ifunda.
Ifunda pale kuna baridi sana, tukalala. Shehe hata kutia maji udhu huwezi, maji ya baridi hatari. Watu tukajitahidi kulala msikitini, shuka moja haitoshi, tunatamani tafute blanketi ujifunike, huna blanketi. Tukajitahidi mpaka asubuhi, tukaamka tukasali, lakini wenyeji wetu walifurahia sana. Watu kama watatu wanne wanasali katika ule msikiti, wakasema jamani, sisi hizi jamaa kama ya magharibi wingi huu hatujai kupata, wala alfajiri ya wingi wenu hatujai kupata, tunatamani mkae hii tuwashawishi jamii hapa tuweze kusali pamoja jamani, hili jambo imekuja jambo adhimu kabisa. Kaambia jamani, tunatamani lakini tunashindwa, tuna kazi nzito huko Songea. Wakaturuhusu tukaondoka Songea mpaka eneo linaloitwa Mufindi. Mufindi tukakutana na katibu wa shehe wa mkoa wa Mufindi wa shehe wa BAKWATA. Alichelewa kufika, akajitahidi akafika pale, akatuzuia sisi tusiondoke. Tukamwambia shehe, itakuwa ngumu kukaa hapa. Tukavutana naye sana, katibu, jamani nakuombeni jamani mkae, atamani hata kulia, mimi ndo gharamikieni kila kitu, si nini mtapata. Kama shehe, ratiba yetu imetubana. Sasa wengine baadhi yetu wapanda baskeli njaa zinawauma. Kwa sasa shehe, inakuwaje? Hebu tukanywe chai kwanza nje ya ile msikiti. Kama si nendeni, wengine tukabaki, wengine wakaenda. Kwenda akaja shehe wa mkoa sasa, shehe wa wilaya ya Mufindi. Basi baada ya kufika pale, akasema bwana mimi msiondoke. Lazima mimi nipeke ripoti kwa mufti. Mkiondoka hivi mtanipa mimi dhahama. Lazima mkae hapa. Tukambembeleza shehe, ratiba yetu inatubana. Tunakuomba turidhie, tupige picha na wewe, utoe maneno mawili matatu, utufanzie dua, twende. Shehe akaridhika, akatufanzia dua, tukapiga naye picha, tukaondoka. Kuondoka tukaenda mpaka Makambako, tukutana na ndugu yetu Sultani wa Morogoro, akatukirimu vizuri sana, tukalala na pale. Halikadhalika tulikuwa wachafu mno, nguo zimechafuka, kufua nguo pale Ifunda tulishindwa, maji ya baridi hayashikiki, tukasema tutafua mbele kwa mbele. Makambako halikadhalika hivyo hivyo, tukasema kile tutafua nguo, lazima tufue. Tukafunga kamba yetu, tukafua nguo, tukazianika. Lakini tukatarajia zile nguo asubuhi zitakauka, wallahi tallahi, kufika asubuhi kama zimemwagiwa maji kwa baridi. Tukaona usa mtihani. Tukakosha baadhi, tukakosha na pasi, wengine wakavaa hivyo hivyo nguo za baridi. Basi kuondoka pale asubuhi ya saa 3 saa 4 kuelekea Njombe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Njombe tuliwakuta wale watu wa damu salama pamoja na madaktari walikuwa wanatusubiri kwa mkubwa, simu kila saa wanatupigia. Wallahi walifurahi sana, walishangilia wale mabinti mpaka tukaona jambo la ajabu. Wametushangilia sana pale Njombe kwenye stendi ya zamani. Kwa hiyo baadaye akaja mganga mkuu wa mkoa wa Njombe. Yule bwana anaonekana anajua JAI, anajua mambo ya baskeli vizuri, anasema yeye mwenyewe alikuwa mpanda baskeli, anatoka Mwanza mpaka Butiama kwenye safari zile za mheshimiwa. Kwa hiyo anaijua sana baskeli vizuri. Kwa hiyo akafarijika sasa, jamaa nakuombeni JAI. Hapa akataja hospitali kama 20 zipo katika wilaya mkoa wake wa Njombe. Hospitali karibuni zote zinahitaji mahitaji ya JAI wakafanya kazi sana, kuombeni tafadhalini mje, mimi nitasimamia jambo lenu kuanzia barua mpaka mwisho. Na sasa hivi nimetoka, nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa, baada ya kusanyia mmekuja, nimemwomba radhi mkuu wa mkoa nije kuonana na nyinyi. Dr. Rajabu Mfanga anaitwa bwana. Kasema mimi sikubali, lazima nyinyi niwatafutie nafasi hapa muwepo. Nikamwambia dokta, sisi tunaenda mbali, ratiba yetu bado imetubana, tunakuomba utupe ruksa, siku nyingine inshallah tutafishia viongozi wetu ili jambo waweze kulileta katika mkoa wako wa Njombe. Basi yule bwana alichojaliwa akatupa, tukamshukuru Mwenyezi Mungu, tukapiga naye picha, tukaomba dua, tukaenda zetu mpaka kijiji kimoja kinaitwa Kifanya, kama kilomita 50 kutoka pale. Ilikuwa ni saa 11 na lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu amefanya wepesi ile safari, kilomita 60 tunatembea kama tunapeperushwa mpaka tunafika pale Kifanya saa 1 magharibi. Kuna msikiti mmoja mashallah mzuri sana, tukaingia tukafanya ibada zetu, tukapata nafasi, lakini hatujazungumza. Alizungumza Mamudu, ndugu yetu Mamudu wa Kinondoni kidogo, lakini kuna shekhe mmoja baada ya swala insha akazungumza. Yule bwana JAI haijui, lakini alizungumza kama mwanajai. Wallahi kaizungumza JAI vizuri sana, kahamasisha vibaya sana, akasema mabwana, ili jambo linatakiwa kwetu lazima liwepo hapa kwetu Kifanya. Kazungumza sana yule bwana, karibuni saa nzima anazungumza habari njema za kutenda wema juu ya wanadamu. Basi tukalala pale hadi asubuhi, tukaondoka pale na kuja sehemu ya Madaba. Madaba mashallah, nao tukapumzika.
Baadaye alfajiri tukaamka ndio tukaja huku moja kwa moja. Kiujumla watukufu wa Islamu wanajai, safari ilikuwa ina utamu na uchungu. Kutoka Njombe kuja mpaka hapa baskeli zilikuwa ziendi nzito, lakini tumefika, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Barabara na mawe mawe, kuendesha baskeli, baskeli na dunda dunda yendi, ukinyonga yendi, mpaka nafika wakati unaamua kuteremka, unakokota. Unaona ukikokota inaweza ikawa ina spidi zaidi kuliko kuendesha. Basi ilikuwa ni balaa juu balaa. Kwa hiyo tunashukuru kiongozi wetu Mzee Genda Ibwele kajitahidi kutuongoza mpaka tunaingia katika maeneo yao. Kwa hiyo watukufu Waislamu wanajai, tunashukuru. Kadhia za baiskeli ni nyingi na tunapenda zaidi kwamba kama itawezekana basi tujitahidi kushirikiana kama ndugu zetu Amana walivyofanya na Kinondoni kubeba baadhi ya mizigo ambayo ilikuwa ni changamoto. Kwa kuwa baadhi ya vituo vilijitahidi lakini vingine vikawa ni changamoto za kifedha. Kwa hiyo wakati mwingine tunaomba tushirikiane kuyafanya haya, kwani hii JAI tunaitangaza sote. Huko njiani tumekuta misikiti, tulitamani kama tungekuwa tuna wasaa tuteremke tulale misikiti hiyo, tuisafishe, tukate majani, tumtafute imamu, tuwatafute wa nani, sababu tuna misafu na majuzuu tunayo, wakae wenzetu ambao wana elimu ya kuweza kufundisha japo siku nzima, tuweke mazingira ule msikiti uonekane kweli huu msikiti Waislamu wanahitajika kuutumia. Lakini tumeshindwa. Misikiti mingi shekhe imekuwa na magofu. Waislamu hapo sasa, imamu hapa si toka mwezi gani hajaonekana. Msikiti upo maskini na Mungu. Sisi ndio tunaiona ile misikiti njiani. Roho inatuuma tufanye nini? Lakini wakati mwingine tukitenga muda mzuri, tukaweka mipango mizuri, tukawa na majembe, tukawa na mafyekeo, tukawa na mafagio, tukawa na majuzuu na kama hivyo na misafu, tukafika maeneo kama hayo, tukafanya usafi, tukauisha Uislamu katika eneo hilo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha hapa, sio kwa ujanja wetu kusema la kweli. Tulipotoka huko ni mbali, tukifikiria ile milima tulivyokuwa tunaishuka na kuipanda, kwa kweli sio ujanja wetu. Watu wametufuata sana na kutuuliza maswali mengi sana. Jamani, nyie mnaelekea wapi? Je, ni watu wa aina gani? Imefikia sehemu mpaka tulifika kuna kijiji kimoja, yule mama alitusimamisha akasema, jamani, mimi sina zawadi yoyote zaidi ya kuwapa hata mahindi haya. Akaingia porini akatupa kiroba cha mahindi, akatuambia jamani, hii ndo zawadi yangu mimi. Kusema kweli, safari hii tumejifunza mambo mengi sana. Kusema kweli, tulipopita kote huko, hata matrafiki kipindi hichi, safari zote tunasafiri hatujawahi kusimamisha na matrafiki, lakini trip hii tumesimamisha na matrafiki sehemu mbalimbali na kutuanza kutuwapa mawaidha, jamani, huko mnapoenda huko, jamani, huko hizo barabara ni mbaya sana. Kwa hiyo muende taratibu, tunawapenda, mnafanya kazi njema, nyewe ni Waislamu, mmetokea sehemu gani na nani kawafundisha jambo hili? Tukasema hii ni dini yetu ya Kiislamu imetufundisha na ndio mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kusema kweli tumejifunza mambo mengi sana na tunaomba vijana ambao wapo katika mikoa mbalimbali tuungane jamani, tutangaze jambo letu la JAI. Tukikumbuka sisi tuko Muhimbili pale, namkumbuka sana mzee wetu Mzee Chunga, wallahi mpaka anakufa sisi tunaenda pale udini kila siku, anatusisitiza. Subhanallah. Mpaka mwisho anakufa, wallahi anasisitiza jamani, tusisitize JAI, tuwe wamoja jamani, tuwe wamoja, tusitengane jamani. Leo naomba viongozi wangu jamani, tuwe wamoja jamani, tushirikiane kupitia usia wa mzee wetu huyu jamani. Alikuwa anaomba kila siku dua jamani, JAI tuwe wamoja, tushirikiane, tuwe wamoja jamani. Viongozi, hii ni dhima, hii ni dhima jamani, tushirikiane kwa wakati mmoja, wote kwa pamoja. Tusiangalie jamani, huyu wa Mwanza, huyu wa Bukoba, huyu wa Tabora, tuwe wamoja jamani. Ndugu zangu, ninasisitiza katika hilo. Kusema kwa roho inaniuma.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.